Sasa hapa tunauza, tunakula wenyewe. Aka sasa hapa lazima tufuatilie vizuri. Unajua hapa mume wangu hapa kinahitajika hapa mbolea.
Fanya yafutwe, turudi kama mwanzo, nisamehe yaishe. We dada we, kweli uko moyoni mm. Najua kilichofanya mpaka hani ususe, ukweli unauma, unanifanya nijute na homa na kunywa dawa ziponi.
Wewe.
Moyo mm. Uko moyoni mm. Najua kilichofanya mpaka
Wamekuja kuumia. Gengengeng, gengengeng, gengengeng. Mwamba mimi hapa Acheche Production tunakuletea Yihu! Kinginging, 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 wamekuja kuumia.
Ah, ye. Nonga vino mizimu ya kwa tata, mizimu ya kwa mama, mizimu ya ukulume wa ukumoso. Nonga vino mwanzo dielo ijabatuli. Yani ona tunie nalonga chochose sekialeme atogole atogole nina namlanga hizo yeze ukimbila sekiamulike imwenga iyo yose aniulike nie nalonga ni atogole sekianileme amende nie manza hata iyo mulume yake sekiamende hivyo zaidi yangu mie kolika vene kulongela basi nakulokela kino nokulekela ino kama zawadi.
Wewe Mogera, Mogera. Unafanya nini hapa?
Nilikuwa na testi tu.
Wewe Mogera, hivi ni vitu vya kuchezea hivi wewe? Mogera, mimi nilishakwambia hii ni mizimu ya nyumbani kwetu. Kwani unachezea wewe? Mogera, siku itakuja kukukuta kitu wewe. Wewe Mogera, usiokiona kitu ukakiacha wewe.
Chuma.
Hicho nini mkononi?
Hii hapa hii.
Lete. Na hicho nini? Sijui ukoje wewe. Wewe, yani wewe Mogera wewe. Yaani Mogera wewe kwa hivi wewe nimeshakwambia mimi ni mizimu ya kwetu. Kwa nini unapenda kuchezea chezea vitu ambavyo hata havikuhusu wewe? Mogera. Wewe Mogera wewe kuchezea chezea vitu kuna siku utakuja, yani siku utakuja kujipoza wewe. Mogera, sio vitu vya kuchezea hivi.
Sasa mimi nasikiaga unavyofanyaga, nasikiaga kama unanitaja taja.
Mogera. Mogera.
Ndio maana mimi nilikuwa nataja taja.
Nyewe Banyalukolo ndisuka mnange. Yaani Mogera wewe. Hata kama nataja taja inakuhusu nini? Hivi vitu vinakuhusu nini? Ni vya kwenu, vya mizimu yenu. Sema kwamba mimi hii ni mizimu yetu. Banyalukolo. Ndisuka mnange. Siakukuagula kuya sigila. Ndisuka mnange. Banyangunwa, Banyalubanga. Ndisuka mnange siakukuagula. Mulike, mulike yao. Yaani wewe utakuja yani utakuja lazima utakuja kunisababishia matatizo. Sasa shauri yako. Hebu twende kule unapenda
Ehe, kuba babake kajaa kwenye mfumo. Stop! Kuba babake meli zindegi. Zindegi chopte chopte baya baya baya. Kuba babake, yani hapa ningekuwa Mchina ningesema shishawa shishawa tu wa tu ko ta ku ko ta ya.
What is your name? What is your name?
Nini?
Are you motherfucker? What the fuck? Just fuck? Are you a cock?
Sawa sawa.
Nikuweke nisikuweke?
Naomba nimpige mke wangu Bichuma nimwambie liko wapi. Unatikisha. Kuna hela ya kodi huko. Bichuma ataniua mke wangu, Bichuma. Bichuma ataniua, Mungu za kodi hizo.
Be safe.
Basi naomba nimpigie mke wangu Bichuma ajue niko wapi.
Shindwa na uregee. Nitakufukua ubongo wako tupwaga chini kule.
Mke wangu Bichuma, uko wapi uone mumeo kinachonikuta leo?
Chuma wa nyoko, shika. Shika. Motherfucker, wale manika. Shika mtunga kushika.
Nishike kama umeshika wewe.
Usiguse kwenye trigger. Never stop. Be that you are your confidence. Unapiga bunduki ovyo ovyo, bunduki boss, unacheza bunduki boss.
Chuma mke wangu uko wapi? Uje kuona mmewe anaonikuta leo. Nimekazima mke wangu.
Nifokoe huko tokea upande wa pili. Nifokoe itokee upande wa pili. Atembea. Tembea.
Wewe unafanya nini hapa? Wewe usinichekee mimi kama unajaa jipya wewe. Toka hapa. Toka bwana.
Kuna nini mume wangu?
Wewe toka cha wewe. Wewe. Wewe toka. Wewe ndazimu nini? Toka. Unadhani hapo tarehe machizi hapa sisi? Nenda huko mpumbavu wewe. Wanakuwaga wezi hawa, wanakuja hapa ifanya wanataka takataka, toka mwizi mkubwa wewe.
Basi jamani.
Wanakuwaga wezi hawa. Hebu toka hapa.
Basi mume wangu, kwani amekukosea nini? Si umwache tu.
Wewe naye bwana vipi ondoka naye basi.
Ah, basi twende tukaongelee ndani.
No, sije tena hapa mimi. Sina wezi nyumbani kwangu mimi hapa.
Basi mume wangu, twende tukaongelee.
Taira mmoja sasa mimi nalea machizi hapa.
Basi.
Wewe mimi wanikela mataira mimi siwapendi hapa maisha yangu unajua.
Basi jamani.
We chizi we. Kaa chizi kaona ndugu zake. Afu wewe acha kuchezea mazao yangu bwana wewe. Afu wewe. Ah, jamani kuna watu mafundi. Sasa unaenda kufuga mnyama asoliwa wewe wa nini sasa? Ah, kweli mimi fundi lakini siwezi kuchezea kitu kama hichi. Yaani kabisa nikachezea vitu vangu kwa ajili. Toka bwana. Yaani haki ya Mungu.
Uko moyoni najua kilichofanya mpaka hani ususe, ukweli unauma, unanifanya nijute na homa na kunywa dawa ziponi. Moyo, moyo unauma, moyo kweli mimi unachoma, moyo, moyo wangu unauma, moyo, oh, oh, oh. Moyo wangu unauma, moyo kweli unanichoma, moyo unauma, ah. Moyo wangu unauma, moyo unanichoma, moyo, moyo wangu unauma,
Naomba usinielewe vibaya, lakini unajua mimi katika pitapita zangu kiukweli nimetokea kukupenda sana. Asa mbona unanicheka?
Batuli. Oh, ulisema unaitwa Batuli vile? Sawa. Mimi nataka nikuulize swali moja. Kuna kitu gani ambacho umekiona kwangu kimeashiria juu ya mahusiano ya kimapenzi kwako?
Unajua nimezunguka sana, nimepita huku, nimepita huku, lakini sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Kiufupi nakupenda, naomba unielewe.
Okay. Kwa nini unapenda kumwamini mtu hivi? Kwa sababu mimi ni mwanaume kama wanaume wengine. Lakini pia una uwezo wa kumpa pesa mama yako kwa niaba ya kumpa huduma tu, lakini ile pesa akahesabu. Unadhani hakuamini? Mimi nikushauri kitu kimoja. Hutakiwi kumwamini mtu. Mtu pekee unayetakiwa kumwamini kwenye maisha yako ni Mungu na moyo wako. Hao wengine watakuumiza kichwa. Tuwe tu marafiki wa kawaida. Mimi nadhani hii itapendeza sana.
Unajua mwanamke kutoa hisia zake kwa mwanaume ni ngumu sana. Na mimi mpaka nimetoa hisia zangu kwako. Kiukweli nimekupenda. Naomba usinifikirie vibaya, nimekuomba toka mwanzo. Mimi najua huna mahusiano mengine. Au una mahusiano mengine tofauti, si ndio?
Kitu gani kimeashiria kuonyesha juu ya mapenzi kulingana na hii hali niliyokuwa nayo?
Unajua wanaume ni wanaume ni watu mnaoumiza hisia sana za watu. Yaani kama mimi nimeumizwa sana. Kwa sasa ninatamani niwe na mwanaume wa peke yangu. Na jinsi ninavyokuona wewe, jinsi ulivyo, maisha unayoishi, yaani mimi nahisi wewe utakuwa peke yangu.
Sikia. Naomba uende tuongee siku nyingine, sawa? Nenda chap.
Mume wangu, pita pita yangu huko mwenzio nimesikia tu watu wananiambia mimi mwanga.
Hai, wewe maneno umesikia?
Si huko mitaani nimekwambia.
Nakujua wewe bichu.
Watu watakunyima chakula sio maneno.
Nakujua wewe hauambii.
Wanasema hivi, lile chizi naloshinda shambani kwangu ndio linanifanyia mimi kazi.
Nani wewe ni mkorofi? Nani anakuambia maneno hayo? Maana kila ukisikia neno kidogo tu tayari umelibeba ngenge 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 nyumbani mbwa. Nani kakwambia hayo maneno?
Si nimekwambia mtaani. Mtaani huku kote huku yanavuma maneno hayo.
Isije kama maneno ya kuteka, kwa sababu nyinyi wanawake wenyewe mnajijua tabia zenu. Sawa. Hata kama wewe atakuwa anakuuma, kwani anakuuma?
Sana yananiuma tena sana.
Yanakuuma kwani kuna mtu alishawahi kukuona hata siku moja unafanya hivyo vitu?
Ndio hapo mwenyewe ndio unapokuja kushangaa.
Yaani aiende airudi, angalau labda hata ningesema mimi Naikubahatishaga siku moja moja. Ah, wengine hao wanakuonea. Sije kukuona. Bisha.
Uliwahi kuniona nini? Uliwahi kuniona nini?
Yatima. Lakini
Punguzaga mdomo mdomo. Yaani wewe unachokitafuta Mogella utakipata. Suna huu utakipata. Si uliwahi kuniona? Iko siku nitakuonyesha.
Lakini wewe siku ile kile kidude cholipo kwenye kile shamba kile, yani kile kidude kilikuwa ni cha nini?
Mogella, kile cha mizimu. Kile cha mizimu yetu nishakwambia. Mimi sina familia yangu, mimi na familia moja. Mimi na familia yangu kile cha mizimu.
Basi.
Kwani kile umeambiwa cha kumloga mtu?
Basi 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 basi.
Au wewe ndio unatoa maneno mndani unawapelekea watu huko nje?
Basi.
Kwa hiyo unashadadia mimi mwanga.
Basi Bichuma. Yaani wewe hata usitaniwe. Sasa mimi nitamtania nani? Unajua mtu na mke wake ndani ni kama marafiki. Yaani kitu kidogo unashupalia. Sasa cheke Varuna, cheki. Cheki. Cheki.
Toka hapa.
Toke wapi? Sasa.
Ya babako mzazi, mpishe mimi.
Twende basi ndani, twende bana. Kama hataki vile.
Unanichefua kweli.
Kama hataki, twende basi.
Moyo wangu unauma, inanichoma.
Halo. Naam. Vipi bwana ndugu yangu, za siku nyingi? Ah, safi safi. Ah, hapana, usiwe na shida, hamna shida. Nimekupigia ndugu yangu. Kesho nilikuwa na shida ya kuonana na wewe muda wowote. Naam, nina jambo nasema so sensitive sana. Nataka nikushirikishe kaka. Muda wowote utakapopata muda wewe, naomba tuonane. Sawa. Nitashukuru sana ukifika ndugu yangu. Aya, asante sana, asante sana. Okay. Sawa kaka, usiku mwema ndugu yangu. Ah, sawa sawa.
Baada ya muda mrefu nimekupata ukiwa mzima, bila wasiwasi, bila shaka, hakuna shida, hakuna shaka, hakuna tabu. Watafuta nao wameonana sasa. Nikukite au nikufukae huku mbele. Wewe nani? Who this guy? Mbona unatufanya tunaishi maisha ya shida? Sasa chagua hili katika haya, nikupeleke kwa mganga Mtumbegeni au nikupeleke kwa boss ukiwa mzima bila shaka. Nimekujaza kwenye zoom na kuzoom, kuna kanamna na kuona unanataka unanitaka kuna kana hii. Mama. Ay, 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 ay. Bro, kwani kuna shida? Ni majirani tu, afu vina shida ndogo ndogo hizi njaa tu, ila sio mimi jambazi, sijaja kufanya kitu kibaya, ni vile real love from me and you. Hakuna shida. Sete anaangalia sana huyu. Ish, bana. Nimekufa kudadadeki kwa babake, njaa zote zimeniponza. Ah, unaenda, unaweza ukaenda. Mimi sina shida na wewe wala sina shaka na wewe. Akaangalia hiki. Mama. Ningemfukoa huyu kudadadeki, nimemstiri tu. Aha, nimemark. Kama ukitaka kuwa gangster jibadilishe. Mimi napiga huyu huyu anafokoa. Kudadadeki, kuba babake, kudadadeki, kuba babake. Weki hiki kanipa mgongo na fukoni kama kule. Hii ni kubwa kuliko, yaani kwenye movie naiona hivi hadharani. Kama ukitaka kuwa gangster unabadilika. Aha. Afika pa fyaka piu yu kudadadeki fyako imeenda kule, afu mimi nikipiga kitako hivi kwa babake. Aha, ukitaka kuwa gangster badilika, kwenda kama tai chi.